بأعظم ملك هو الأمين جبريل عليه الصلاة والسلام، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، في أعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. إخواني في الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ليصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma wetu Mtume Muhammadin, kabla sijaingia katika topic ya leo, sote tuliokusanyika katika viwanja hivi tuseme la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wa kafa billahi waliya wa kafa billahi wakila wa kafa billahi nasira hasbuna Allah wa ni'mal wakil la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hey, mashallah. Ndugu zanguni, kalima hii mloitaja au mloitamka ni kalima nzito sana. Akipenda Mwenyezi Mungu nitakuja kuelezea namna gani kalima hii ilivyokuwa nzito. Lakini kabla ya kuelezea uzito wa kalima hii, tufahamu ya kwamba ndugu zanguni katika iman, inna Allaha azza wa jalla talaba ridhaa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fil Qur'ani fi thalathati mawadhi. Sisi hapa tulipokaa tumekusanyika katika viwanja hivi, lengo kubwa ni kutaka tupate radhi za Allah. Tumekusanyika katika viwanja hivi, lengo kubwa tufanye jambo ambalo tunaweza kupata radhi ya Allah. Yaani sisi tunatafuta radhi za Allah usiku na mchana, ili tukifa tuende tukafanikiwe kesho akhera. Lakini ndugu zanguni katika imani, tufahamu ya kwamba pamoja na kwamba sisi tunaitaka radhi ya Allah, lakini yeye Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha Mtume Muhammad. Yaani sisi wanadamu, sisi Waislamu wa kiume na wa kike, wazee kwa vijana, tunafanya ibada, lengo kubwa tukamridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye Allah anataka kumridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ridhaa ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mna aya tatu ndani ya Qur'ani ambazo aya hizi tatu, mafuhumu ya aya hizi tatu, Allah anataka kumridhisha Mtume. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wala saufa yutika rabbuka fatarda. Aya hii ni maarufu sana, aya hii ni maarufu sana, ambapo Mwenyezi Mungu mafuhumu ya aya hii ni kutaka kumridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbona msalie Mtume wa Islam? Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Aya ya pili, Allah anasema fasbiru ala ma yakulun fasabbih Fasabbih wa atrafi nahari la'allaka tarda. Aya hii mafuhumu yake Allah anataka kumridhisha Mtume Muhammad. Allah anasema fasbiru ala ma yakulun, subiri kwa yote wanayozungumza. Hapa akiambiwa Mtume Muhammad, wakikutukana stahamili, wakikukejeli stahamili, wakikufanyia mauzauza stahamili, lakini wewe fasabbih bihamdi rabbika kabla tului shamsi kabla ghurubiha, msabihi Mola wako kabla tului shams, kabla jua halijachomoza. Yani kabla jua halijachomoza wewe msabihi Mola wako. Pia vile vile kabla jua halijatua msamehe Mola wako, kwa maana ya kumtukuza. Wa min annai laili fasabbih, pia vile vile katika sehemu za usiku msamehe Mola wako. Wa atrafi nahari la'allaka tarda, aya inaishia la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Ndugu zangu, hii ni aya ya pili ambayo mafuhumu yake inaonyesha wazi kwamba Allah anataka kumridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na aya ya tatu, tunafahamu katika tarikhi ya Kiislamu kwamba Nabii sallallahu alayhi wasallam yeye kabla hajaanza kuelekea katika kuelekea kibla chake Maka, mwanzoni alikuwa akielekea kibla chake Jerusalem, katika msikiti wa Aqsa, msikiti ambao upo Jerusalem. Akawa anaelekea huko katika kufanya ibada, mpaka Mayahudi wakawa wanaleta kejeli, kuwakejeli Waislamu katika masahaba wa Mtume kwamba nyinyi mmesema dini yenu ndiyo dini sawa, mtume wenu amekuja na dini kamili, kwa nini sasa anaelekea huku katika jengo letu sisi? Wanamaanisha Mayahudi, jengo lao wanalomaanisha wao ni Masjid al-Aqsa, ni msikiti ulioko Jerusalem. Ndugu zanguni katika iman, msikiti huo akawa anaelekea huko Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah alikuja kuteremsha aya ambayo sehemu ya aya hii Allah anasema falanuwaliyannaka kiblatan tardaha, yani tumekubadilishia kibla, tumekugeuza kwenye kibla ili upate kuridhika. Nabii sallallahu alaihi wasallam anaridhishwa na Allah, na yote haya inatokana na ubora, neema, utukufu aliyopewa Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiye kiumbe pekee katika binadamu wote, ndiyo kiumbe pekee aliyepata daraja, ndiyo kiumbe pekee ambaye halingani na kiumbe mwingine kwa utukufu, kwa ubora, kwa uzuri, kwa ilmu, hata kwa ukarimu pia. Hasan Thabit radhiyallahu anhu siku moja akazungumza kalima ambayo wewe ukiisikiliza moja kwa moja kalima hii inajitosheleza kuweka wazi sifa na ubora wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasan Thabit anazungumza ya kwamba wa ahsan wa ajmal minka wa ahsan minka lam tara qattu aini wa akmal minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'a min kulli aini kaannaka kad khuliqta kama tasha'u. Hii ni kauli ya Hasan Thabit, anasema kwamba wa ajmal minka wa ahsan minka lam tara qattu aini, kwamba macho yangu haijapata kuona kiumbe mwenye kuwa na sura nzuri, kiumbe aliye na tabia nzuri mfano wako Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hajapatapo kuonekana. Wa akmal minka lam talid nisaa, wala hajapatikana mwanamme aliyezaliwa na mwanamke mfano wako Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khuliqta mubarraa min kulli aibi, umeumbwa wewe ni mwenye kuepukana na jambo lote la aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, utadhani kwamba wewe umeumbwa kama ulivyotaka uumbwe. Ndugu zangu, ninachotaka kuwazungumzia katika siku ya leo, ninachotaka kuzungumza nanyi katika siku ya leo Ni kuelezea kwamba sote hapa ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini hapa tulipokaa tunatofautiana daraja. Sote tunafanya ibada, tunatoa sadaka, tunasujudu, tunatoa zaka, na wengine miongoni mwetu wamejaliwa kwenda katika mji wa Makka kufanya ibada, lakini tunatofautiana daraja. Na masala haya hayakuanza leo, bali masala haya yalianza zamani sana, yalianza zamani sana, watu wakawa wanaishi katika kutofautiana daraja. Wanadamu sisi ni waja wa Allah, lakini waalikwa ni wengi, wateuliwa ni wachache. Tunaposema waalikwa ni wengi, wateuliwa ni wachache, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini sio wote watakaoingia katika pepo. Miongoni mwetu wapo watakaoingia motoni kwa wale wanaofanya matendo machafu, na wapo watakaoingia peponi kwa wale wanaofanya matendo mazuri. Lakini maksudio ya uwepo wa pepo ni sote tuingie katika pepo na hatuna habari na moto. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na moto na atufanye tuwe ni watu wenye kufaulu, tuseme insha Allah. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia neema. Inawezekana kile ambacho ulichonacho wewe mwingine hana, au kile ambacho wewe huna mwingine anacho. Katika hii dunia kuna watu ambao si manabii. Katika hii dunia kuna watu ambao si manabii, lakini daraja yao mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kiasi ambacho mtu yule akiinua mkono wake kumwambia Mwenyezi Mungu mahitaji yako, sekunde haipiti, dakika halipiti, mambo yako yanakaa sawa. Tatizo wanadamu sisi tuna asili ya ubishi. Kwanza nianze na Qur'ani, maneno ya Allah. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Allah anasema, waman yuti ilaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah anasema katika surati An-Nisa'i aya nambari 69, yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allahu katika manabii, katika mashuhadai, katika maswalihin na katika watu maswidiqin. Aya hii Mwenyezi Mungu ameweka madaraja manne ambayo kila mwanadamu asibaki chini ya daraja mojawapo katika haya. Daraja la kwanza ni manabiyin. Manabii wana daraja na ni viumbe ambao wameteuliwa na Allah, na manabii wamekwisha, hawaji tena katika dunia hii. Nabii wa mwisho, mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada yake hamna nabii yeyote atakayekuja na ujumbe, atakayekuja na risala kama alivyokuwa na watumwa mitume na manabii. Daraja la chini kuliko manabii ni maswidiqin. Maswidiqin ni watu wanaosadikisha ukweli, watu ambao maisha yao wanaishi katika kuzungumza ukweli, hawasemi uongo. Maswidiqin wanaishi katika kuzungumza ukweli, na sifa hii ni moja miongoni mwa sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayefahamika kuwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Huyu yupo katika fungu ya maswidiqin. Na daraja la tatu ni mashuhadai. Mashuhadai ni wale watu wanaouliwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, watu wanaokufa katika kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mtu akifa katika mambo ya kheri, mtu akafa katika kuinusuru dini ya Allah, huyu anaitwa shahidi, kwa maana amekufa shahidi, yani huyu anaendelea kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na daraja la nne ni maswalihin. Maswalihin ni Waislamu wote wanaotenda matendo mazuri. Yani wewe kama ni miongoni mwa watu wanaotenda matendo mazuri, wewe ni swalihin, mtu anayefanya matendo mazuri. Lakini pamoja na madaraja haya, wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewaweka katika sekta maalum.
Wako watu ambao Mwenyezi Mungu anawatazama kwa jicho la huruma. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu anawatazama kwa jicho la mapenzi. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, amewajalia makarama, amewajalia neema nyingi, kiasi ambacho akikunyoshea kidole wewe katika yale mambo ambayo ni ya shubuhati, yale mambo ambayo Allah hayataki, lakini wewe ukawa mtu jeuri, ukawa mtu jabari, anayefanya maasi, anayetafuta visa, anayefanya mambo ya ajabu ajabu, bila ya shaka mkono wa Mwenyezi Mungu utakuwa na wewe, kwa sababu wale watu Mwenyezi Mungu yupo nao na anaendelea kuwafanyia yale wanayomuomba. Leo nitazungumzia watu watatu ambao kidogo, ili nikupe mfano. Watu hawa watatu sio katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Watu hawa ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewateua na akawapa nafasi ya kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Nitaanzia wakati wa Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman ni mtoto wa Daud. Suleiman alayhi salam alikuwa mfalme. Suleiman alayhi salam alikuwa anamiliki majini, kwa maana alikuwa anawatawala. Kama ilivyo leo, rais wa nchi hii anaweza kuwa ni rais, yani kiongozi wa nchi, akasimama katika kuangalia wananchi wote na wote wakawa wanafuata maagizo kutoka kwa rais. Ndivyo alivyokuwa Suleiman, alikuwa anawamiliki wote katika wanadamu na majini, na ni ufalme mkubwa sana. Suleiman alikuwa na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, uwezo ambao anaweza akasimamisha upepo, wa huwa shahr wa huwa shahr, upepo unaotoka mashariki akausimamisha sehemu, akauambia upepo nichukue nipeleke sehemu ninakotaka. Mfano leo tupo Alidina, akasimamisha upepo, naomba upepo nipeleke Nairobi. Kama wewe unavyoweza kusimama barabarani ukasimamisha bodaboda, niambie bwana, chukua nipeleke Mikanjuni. Pikipiki ikawaka ikakupeleka Mikanjuni, ikakuacha ukampa hela. Lakini Suleimani yeye alikuwa anasimamisha upepo, upepo simama, upepo unamchukua Suleiman unampeleka anakotaka. Akifika hapo, upepo niache, upepo unamshusha. Akawa anafanya miujiza mikubwa sana. Huyu Suleiman ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini Suleimani huyu alikuwa na wizara, kwa maana alikuwa na wasaidizi, alikuwa na mawaziri, alikuwa na wabunge. Kwa maana sasa hivi hizi sera zilizopo ni sera za manabii. Sasa unakuta mmoja miongoni mwa mawaziri wa Suleiman anaitwa Arsif bin Kharki. Arsif bin Barkhiya, huyu ni waziri wa Suleiman, anaitwa Arsif bin Barkhiya. Arsifa hakuwa nabii, Arsifa hakuwa jini, Arsifa alikuwa mwanadamu msaidizi wa Suleiman. Allah anasema ndani ya Quran, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihira, kwamba Suleimani yeye hakumkufuru Allah, bali mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihira, wakawa wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut, uchawi ulioteremshwa na malaika wawili ambao wanafahamika Harut wa Marut. Wama yuallimani min ahadi, na wale malaika hawakumfundisha yeyote, ila yakulu innama nahnu fitna, hakika sisi ni fitna, fala takfur, wala msimkufuru Allah. Yani wakawa wanapambanua. Sasa majini wao walichukua fursa hii. Uchawi ulikuwa haufahamiki na wanadamu, wanadamu walikuwa hawajuani na uchawi, lakini uliposhushwa na malaika wa kwanza kuuvamia uchawi huu walikuwa ni majini. Ilikuwaje? Siku moja Nabii Suleiman alayhi salam aliandaa kikosi maalum, akaja katika makoloni ya Ethiopia, akaja kupambana na mfalme wa Kiethiopia, mfalme aliyekuwa jabari, aliyekuwa anawadhulumu watu, mfalme aliyekuwa anawatesa watu.
Suleimani alipopata taarifa kwamba Afrika kuna mmoja katika wafalme anawatesa watu sana, Suleiman akakusanya kikosi cha wanajeshi, akaja katika makoloni ya Ethiopia. Suleiman akampiga yule mfalme. Alipompiga yule mfalme, mfalme akafa. Mfalme alipokufa, Suleiman alayhi salam, yule mfalme alikuwa na binti yake. Suleiman akamchukua yule binti akamuoa, akawa mke wake. Alipomchukua yule binti akaenda naye. Walipofika nyumbani, maana Suleiman alikuwa na wake wengi na ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Suleiman alikuwa na wake 700. Na alikuwa na nguvu za viuno, sio mchezo. Maana huwezi ukawa na mke mmoja afu una nguvu, inakuwa sio vizuri. Na alikuwa na masuria 300. La ilaha Muhammadun. Siku moja Nabii Suleiman alimuomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu, na kuomba unipe nguvu niwatembelee wake zangu wote usiku huu na wote washike mimba, wazee mtoto wa kiume. Nabii Suleimani akapata nguvu kweli, yaani usiku mmoja anawapitia wake 700. Pa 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 pa. La ilaha Muhammadun. Sasa kama wewe una nguvu ndio tuna ajabu. Wanaume mpo? Aya, inshallah. Suleimani alayhi salam katika tukio hili alivyomchukua yule mwanamke akamuoa akawa mke wake, akafika nyumbani, mke wake akawa hana furaha. Na kanuni ya mwanamme, akimwona mke wake anahuzunika, lazima asogee karibu yake amuulize, mke wangu, mbona huna furaha? Hebu niambie tatizo nini? Suleimani akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu, mbona huna furaha? Nimekuwa wajuzi tu, mbona unahuzunika? Yule mwanamke akamwambia, nipate wapi furaha Suleimani? Wewe umemuua baba yangu katika vita. Baada ya kuua baba yangu umenichukua mimi niwe mke wako, nitapata wapi furaha Suleiman? Suleiman akamwambia, sasa niambie nifanye nini ili uwe na furaha mke wangu? Akasema, ili niwe na furaha naomba niletee picha ya baba yangu. Suleiman akaamrisha kimti kikachongwa, picha ya baba yake vivyo hivyo, kisanamu kikatengenezwa, kikavikwa mavazi, kikawa kama kipendezesho tu, kinapendeza nyumba ya mke wake, kikawekwa. Kumbe huyu mke wa Suleiman yeye akawa anakiabudia kile kisanamu, akawa anasujudu, anakuwa na sijida kama kitumbua. Kumbe huku anaabudia sanamu. Na hapa kuna wanawake wa ajabu. Mke wake, mume wake anamwacha nyumbani, anamwambia mke wangu, mimi naenda kazini, uswali. Sawa mume wangu, nitaswali. Mwanamke anakaa usiku mzima, yaani mchana mzima. Mwanamke anakaa mchana mzima anashindwa kuswali. Alafu mume wake akirudi, anambia mke wangu umeswali? Baby nimeswali. Kumbe hajaswali. Huyu ni adui. Huyu ni nani? Ni adui. Tuambiane ukweli, huyu ni adui. Hivyo huyu mwanamke akawa anasujudia sanamu. Suleimani hana habari. Nani aliyegundua jambo hili? Ni mwanadamu, si nabii, msaidizi wa Suleimani. Alikusanya kikosi cha watu. Alipokusanya kikosi cha watu, akawa anatoa historia za mitume. Arsifa ni katika wale miongoni, wakati Suleiman Hudhud analetewa habari, yani Suleiman analetewa habari na Hudhud kwamba kuna mtu anaabudia jua ambaye huyu ni Malkia Balqis, akawa anasujudia jua. Hudhud akaleta habari kwa Suleiman. Suleiman akawakusanya majini, akamwambia nani atakayekwenda kwa mfalme huyo akaniletee kiti chake cha enzi kabla ayatuni muslimin, kabla hajaja hali ya kuwa amejisalimisha. Suleimani akaandika barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim alla taalu alayya wa atuni muslimin. Akaandika barua, akasema barua inakwenda. Suleiman nani sasa? Baada ya barua kwenda, akataka nani atakaye kwenda huko? Akachukua kiti cha mfalme Balqis akilete kwa Suleiman. Akasimama ifrit min aljinni, ifrit katika majini akasimama, Akasema Suleiman, mimi nitakwenda kuchukua hicho kiti kabla an taqumi makamika, kabla hujasimama katika kikao chako, kiti kitakuwa kimeshakuja. Na safari hiyo ni safari ya miezi 3 kwa farasi. Suleimani akasema mimi sikutaki wewe, utachelewa, nataka mtu mwingine. Akasimama mwanadamu anaitwa Asif bin Barkhiya, akamwambia Suleiman, mimi nitakwenda kuchukua hicho kiti kabla ayartada ilaika tarfuka, kabla hujakapua jicho. Yani wewe ufungue jicho pa hujafungua, itakuwa nishaleta kiti. Ah, wewe ni kweli amekapua jicho, hajafumbua jicho Suleiman, akaona kiti kipo mbele yake. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Alipoona kiti kipo mbele yake akasema hizi ni fadhila za Mola wangu, anataka kunijaribu aone mimi nitafanya nini. Suleiman akaletewa kiti na mwanadamu ambaye si katika manabii. Kwa dakika, yani sijui kama hata sekunde inafika, kwa muda wa kukapua jicho kiti kikawa kimeshakuja. Ndugu zangu Waislamu, Asif alipokusanya watu akawa anatoa historia za manabii, akatoa historia za manabii. Suleimani akasimama akasema, bwana, nimekuona umetaja mitume wote na sifa zao, kwa nini mimi Suleimani hujanitaja? Mimi ni nabii Suleimani, mimi ni mtume, mimi Suleimani ninamiliki watu, ni mfalme, ni tajiri na mali nyingi, kwa nini hujanitaja? Arsifu akamwambia Suleiman, nikutaje kwa kipi ulicho nacho, wakati mke wako ndani? Nabii gani ambaye mke wake anasujudia sanamu chumbani na wewe huna habari, alafu unasema wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Ni kweli wewe ni nabii wa Mungu, lakini huna sifa ya kutajwa katika mitume waliotajwa. Suleimani akashtuka, akaenda nyumbani kwake, akamkuta mke wake kweli anasujudia sanamu. Alipokuwa anasujudu sanamu, akamuuliza, mke wangu unafanya nini? Akasema, ndiyo, mimi namuabudu baba yangu kwa sababu nimemmisi sana, umemuua wewe, kwa hiyo nafanya ibada kumwabudu baba yangu, ndiye Mungu wangu. Suleimani akaghadhibika, akalivunjavunja sanamu. Alipovunja sanamu, Suleimani akaondoka huku akiwa na ghadhabu, kwa sababu yeye alikuwa hampigi mwanamke. Na hizi ndizo sera za mitume na manabii, na ndizo sera za waumini. Mwanaume muaminifu huwa hampigi mke wake. Ukimwona mwanaume anampiga mke wake ngumi, yule ana mapungufu. Si vibaya kumpiga mwanamke, lakini mpige pigo lile ambalo ghaira mubarrihi, pigo ambalo haliachi kovu wala haleti maumivu. Hivi nikikupiga uweze kuumia? Hata nikimfanya hivi si utaumia? Sasa Mungu anasema mpige mwanamke pigo ambalo ukimpiga hatahisi kuumia, yani hatahisi maumivu. Ni pigo gani hilo?
La kumuongezea mke ni.
La ilaha Muhammadun. Sasa unakuta mwanaume anafunga shati, anakunja shati, ndo anampiga mke wake ngumi la kichwa. Wewe mwanamke utanikoma wewe. Ngumi. Bwana, sio sifa za mwanaume. Mwanaume huwa anamshauri mke wake na anampa furaha maadamu atakosea. Ukimpiga mpige, lakini pigo ambalo haina maumivu, yaani kama unachukua kitambaa tu unamfuta jasho. La ilaha. Ndugu zanguni katika imani, sasa Suleimani akaondoka, akachukua pete yake Suleimani akamkabidhi mke wake, sababu Suleimani alikuwa anavaa pete na zile pete zake zilikuwa na jina ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni marufuku zile pete kuingia chooni. Suleimani kwa sababu kitu chochote ambacho kimeandikwa jina ya Allah hakiruhusiwi kuingia chooni. Hata simu yako ile, kama ndani ya simu yako mna Qur'ani, usiingie nayo chooni, kwa sababu Qur'ani hairuhusiwi kuingia chooni. Pia vile vile jitengeni sana unapoingia chooni, acha kwanza simu kando, maana mnapenda kuchati hadi chooni. Uko chooni, baby ngoja kidogo. Sio vizuri. Kwa hiyo Suleimani akavua pete akamkabidhi mmoja katika wake zake, akaingia chooni. Kisa ni kipana, ninachotafuta mimi ni pale ambapo Suleiman pete imeibwa. Alipovua pete, jini akavaa mwili wa Suleiman, akaja akachukua pete akavaa. Hiyo pete ilikuwa na jina la Allah, lile jina likawa na uwezo wa kumiliki majini. Yule jini akaenda kutawala, akakaa katika kiti cha ufalme wa Suleiman, akawa na hukumu. Suleimani ana habari, watu hawajui, jini ameshavaa mwili wa Suleiman na ameshachafuka. Na kuna watu wanazaa kwa namna hiyo, anaingiliwa na jini, anaota baada ni mjamzito, hata anakuja kuota anazaa.
Anaota labda ana mtoto, mwingine anaota ananyonyesha. Ukiwa unaota ndoto hizo, elewa ya kuwa wewe una shaitani ambaye anaitwa Ummu Subiani. Allah tukinge na viumbe hawa wachafu. Sasa Suleiman akawa hana pete. Alisifu akaja kuvumbua siri hizi, akawaambia watu kwamba yule ambaye anayetawala kwenye kiti cha Suleiman sio Suleiman hakika, bali yule ni jini ameiba pete ya Suleiman, ndio anakwenda kuwatawala nyinyi. Yule jini akachukua pete akaenda kutupa baharini. Huyu ni mwanadamu aliyotoa siri hizi kudhihirisha namna gani majini walivyokuwa na hila na vituko vingi. Si katika manabii, bali Allah amempa kipawa, amempa kipaji, amempa makarama ambazo yanaweza kufanya makubwa sana mpaka watu wakasomea. Mtu mwingine ni katika kipindi cha Nabii Musa alayhi salam. Nadhani nitataja wawili, muda umekimbia sana, tuingie katika dua. Mtu wa pili ni katika kipindi cha Nabii Musa alayhi salam. Ndugu zanguni, kwanza, jambo la kwanza nitakalo kuomba, usimdharau mtu usiyemjua. Usimdharau mtu usiyemjua. Mpe kila mtu nafasi yake. Anzila nnasa manazilahum, mpe kila mtu nafasi yake, mpe kila mtu sifa zake. Usimdharau mtu usiyemjua. Katika hii dunia kuna watu wa Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaweka katika dunia hii wafanye yale kudhihirisha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Siku moja akajiwa na mama katika wanawake wa Kiisraeli. Yule mwanamke alikuwa hana uwezo wa kushika mimba, akawa hawezi kushika mimba, anaishi na mume wake muda mrefu sana. Akamwambia Musa, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atupe mtoto. Yule mama alipomkabidhi Musa mahitaji haya, Nabii Musa akaenda mlimani. Alipofika mlimani akamwambia Mwenyezi Mungu, kuna waja wako wanahitaji mtoto. Mungu akamwambia Musa, yule mwanamke nimekwisha kumwandikia hatopata mtoto. Nabii Musa akarudi, akapeleka ripoti, akamwambia yule mwanamke, bwana, Mwenyezi Mungu ameandaa wewe hutopata mtoto. Mwenyezi Mungu ameshakujalia wewe utaishi bila ya mtoto duniani. Yule mwanamke akajenga subra, akasubiri akiwa na mume wake, lakini nafsi zao zinatamani mtoto. Wanaishi katika ndoa lakini hawajapata mtoto. Muda umepita, muda umepita, takriban miezi kama 5 kuenda mbele zaidi. Muda ulipopita, akaja mtu ombaomba, mtu asiyejulikana, akafika kabisha mlango nyumbani kwa yule mama, akamwambia, mama, naomba maji ya kunywa. Yule mama akaingia nyumbani akachota maji, akamletea yule kijana, akamkabidhi yale maji, kijana akanywa. Alipokunywa maji yale, yule kijana akamwambia, mama, nilikuwa na kiu, umenipa maji, nimekunywa maji, kwa sasa sina kiu tena. Naomba niambie jambo lolote unalolitaka wewe, mimi nimwambie Mungu akutimizie. Yule mama akashtuka, akasema, jambo langu hili nishamwambia Musa, ndo nabii wa Mungu. Musa akaniletea majibu kuwa mimi sitopata mtoto. Sasa nimwambie huyu, alafu simjui, alafu ni mtu anaonekana tu ni mtu simple simple. Sasa unajua watu simple simple ndo wanadharaulika, Mavazi yake dhalili, haonekani alivyovaa.
Hayo maji yanatoka wapi hapo? Hmm?
Kwa hiyo akawa anaishi katika mazingira hayo. Ndugu zanguni katika imani, yule mwanamke, unajua siku zote wanawake wanataka watoto.
Weka mchanga.
Akasema, basi mimi mwambie Mungu anipe mtoto. Mwambie Mungu anipe mtoto. Ndugu zangu, yule kijana akainua mikono juu, akasema, ewe Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kiu, umenipa maji nimekunywa. Nilikuwa na kiu, huyu mama amenipa maji nimekunywa. Kwa sasa nakuomba Mola wangu, chochote anachokitaka huyu mama mtimizie. Ndugu zangu, yule kijana akaondoka zake akaenda. Mama akaingia ndani, wanaendelea tu na bibi wake wanabebishana huku, kumbe tayari mimba ishaingia. Baada ya muda mchache mama tumbo limeanza kujaa. Na mimi kweli nimeshika mimba, si Mungu anasema sitozaa. Musa akapata taarifa. Musa, yule mwanamke ambaye ulikwenda kumwambia kwa Mungu ameshakuwa mjamzito. Musa akasema, ala, mbona Mungu ameniambia hatoshika mimba, wacha niende. Nabii Musa akapanda mlima Sinai, akaenda kuzungumza na Allah. Ewe Mola wangu, umeniambia huyu mama hatozaa, inakuwaje huyu mama ameshika mimba? Mungu akamwambia Musa, ewe Musa, Nenda kaniletee nyama ya binadamu. Nyama ya nani? Nabii Musa akatoka mlimani akashuka taratibu, huku akawa na huzuni, atapata wapi nyama ya binadamu? Anafika njiani akakutana na kijana. Kijana akamwambia, nabii wa Mungu, unahuzunika nini? Akasema, jamani, nimepewa mtihani na Mungu, ameniambia nimpelekee nyama ya binadamu. Nabii Musa akawa hajui atapata wapi nyama ya binadamu. Yule kijana akasema, Mungu anakuomba nyama. Sema naomba kisu. Akaomba kisu, akakata nyama ya mkono wake, akampa Musa, mpelekee Mungu nyama. Nabii Musa huyo mlimani, Bwana Mungu, nimekuja na nyama. Mwenyezi Mungu amuuliza Musa, umeipata wapi? Akasema, nimekutana na moja miongoni mwa waja wako, ndiye aliyenijalia nikapata hii nyama. Mungu akamwambia Musa, yule aliyekupa hii nyama uniletee mimi ndiye aliyejalia yule mama apate mtoto. Wewe Musa umekuja hapa umeniambia unataka yule mama apate mtoto, mimi nikakuomba niletee nyama ya binadamu. Wewe Musa unakwenda kutafuta nyama ya binadamu wakati wewe mwenyewe ni nani? Kwani usikate nyama yako tu niletee mimi hapa, kwisha habari. Unakwenda unatafuta binadamu wakati wewe mwenyewe binadamu. Sasa yule aliyekupa hii nyama ndiye niliyemuumbia huyu mwanamke mtoto. Ndugu zangu, tazama mitihani hii, tazama namna Allah anafanya kazi. Hivyo jambo kubwa sana, usijaribu kumdharau mtu usiyemjua. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.